Walai, she's been taking ARVs for the longest.
Bebana na hata uwezi.
Tulia, babe.
Hauwezi, hauwezi.
Relax, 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 babe. Hakuna kitu kama hiyo. Babe, hakuna.
Usiniambie, unaniambia nini?
Twende tukaongee.
Achana na mimi, achana na mimi.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Pole.
Excuse, habari zenu?
Nzuri.
Hi. Okay. Naitwa Susan and naomba if na kama naweza ongea nanyi dakika 2. Niko pale YouTube na niko kwa street, naomba if you can support me with one subscription. And before that, huko mbele tuna record.
Oh,
I hope you have no issue with us recording you.
Kwani mna rekodi kama mjatuambia?
hakuna shida.
Okay, pole kama sikuwa nimewaambia juu nika clip tu kadogo nachukua nikiambia watu wa subscribe kwa YouTube channel yangu.
Oh, ni ya nini?
Okay, sasa tunachukua opinion polls, tunataka kujua economy inakupeleka vipi side yako.
Oh,
Is it good? Shida iko wapi ama wewe you okay?
economy iko tu sawa, bora unafanya kazi unajituma hapa pale, but si venye ilikuwa kitambo.
Kuna vitu zenye zimebadilika.
Kuna challenges hapa na pale.
Okay, sasa hizo ndio opinion polls zenye tunachukua, tisi wenye wako pale juu ya gava wajue what Kenyans are going through and what is the solution.
Oh, oh.
Yes.
Solution ni moja tu, solution hata si Kasongo, tuweke watu wanajielewa pale juu, waache kutupora pesa ama ni aje?
Kasongo aende kweli.
Sasa hizo ndio opinion polls zenye tunachukua.
Okay.
You can support us with subscription tafadhali.
Subscription sasa hapa sidhani kuna, niko na data but ni ukinipea nitaenda niweke niko wifi nyumbani.
Sawa, and mama uko nayo?
Mi niko naye.
Sawa, subscribe kwa Suzy Vibes.
Oh.
Na mnakaa vizuri.
Asante.
Nyinyi ma siblings, mnaenda kufanana.
Watu wakikaa pamoja wanafanana.
Wakikaa sana wanaanza kufanana. No, ni my wife.
Oh, this is your wife. Hey, she's so beautiful.
Thank you.
Yeah, asante, asante, asante.
All right. Suzy,
Lakini haitatumia a lot of time juu kuna pahali tunafaa kwenda sasa.
I just no, dakika tu mbili tu.
Okay. Sawa sawa.
Suzy ni double Z.
YouTube.
YouTube
Yes. Kwanza sasa mko live on TV. Ushajiona kwa TV? In your lifetime?
sana.
Sidhani, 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 sidhani.
So sasa hii mweke simu karibu. Someone might call you mwambie, "Eh, nani nimekuona kwa TV?"
Ah, hapana. Saa hizi sisi ni wazee kidogo.
Eh. Okay, sawa basi.
But,
So you said you're a couple.
yeah.
Yeah.
Wow. Congratulations.
Thank you.
Umeipata?
Bado hii simu yangu kiasi iko na delay.
Nakwambia uchange simu.
Iko na delay, but at least umejua jina. Si mkienda nyumbani, nime appreciate the fact that
Oh, unaweza andika pahali. Niko na note hapa.
sawa.
Itakusaidia kama itakusaidia.
Ni sawa. And another thing
Suzy?
Sasa ni tunaweza enda
okay, kuna kitu moja nilikuwa nataka kuambia. Unajua siwezi kuja direct tu. So nilikuwa kwa street natafuta watu wenye ni couple na we were gifting people. Kuna vocha mtu amesimama akasema, "Suzy, I want to gift people wenye wako kwa kina ndoa," and you guys were lucky winner of 10,000 Kenyan shillings.
pesa tena, unaenda kukipeanga watu pesa.
Huwezi pea, saizi hakuna mtu anaweza kupea pesa kama hizo.
Eh, saa hii
Okay, si tunaenda tu nikipeana ati hivyo bure bure, hapana.
Aha.
Nachukua dakika zako 10 unaongelesha watu and then I gift. Unajua watu siku hizi hakunanga ati gift ya watu wenye kwa kina ndoa, ushaisikia?
Ni ngumu sana.
Hakunanga. So we are the first people to gift watu wenye wako kwa.
Cash.
Hapana, I don't give cash, it's M-Pesa only.
Unaweza tuma deposit.
Okay, deposit.
Sasa hiyo ingine tuone ni ya ukweli.
Tuone kwanza saizi kuna scammers na vitu kama hizo unajua online.
Okay, deposit nayo it means sitatuma ikiwa 10K ya transaction, but I can show you ndio at least mniamini. Siwezi watoka walai.
Unaonaje?
Hiyo ndio unaweza chukua, lakini
So ndio hiyo. Can you spare like 10 minutes we talk?
Unaonaje?
Only 10 minutes.
si mimi nilikuwa naona hatutachelewa.
Mko naambia sana?
Tuchukue hiyo pesa. 10K, 10K saizi.
Sawa basi, kama umesema.
Kama mzee amekubali sawa, alafu nikuweke ka mic at least watu Hiyo sauti yako.
10K hiyo itaongeza pahali.
Tukuite nani?
Naitwa Baba Kim.
Baba Kim.
Baba Kim.
Okay. Right. Baba Kim. And you?
Mimi naitwa mama ya Kim.
Mama Kim. Alafu tusonge pale mbele. Mnakaa vizuri sana.
Okay.
Na wote tukaa vizuri na sawa kabisa. Mko na mbio, kwani mnaenda wapi?
Naenda shughuli mbili tatu. Leo ni siku yetu off. So lazima tushughulike. Si umesikia kuna watoto pahali? So lazima tupange pange mambo mbili tatu.
Okay. Director, tuko sawa? Anasema tusonge mbele.
Oh, hata tunaenda hivyo.
Oh, mnakuwa mnaenda hivi?
Lazima tutokee hapo.
Oh.
Tu hapo ndipo main road.
All right. Then we are good. Look at that camera and you have to subscribe kwa Suzy Vibes.
Suzy Vibes pale YouTube, mumpe subscription aongeze.
Hapo sasa. And you, Mama Kim?
Suzy Kim to subscribe.
Suzy Vibes.
Suzy Vibe to subscribe.
Thank you so much. Sawa basi.
Welcome.
Sitaki kuchukua muda wenu mwingi.
Yes.
Nataka at least hizo shughuli mnaenda, you take that 10K, you buy something, mko mnatukumbuka, si ndio?
Itasaidia
Kweli.
And when you get home, tell your friends watokee kwa street na mtu akuje na mtu wake, si ndio?
hapo.
Pia wao wajikwachulie bonge la 10K.
Kweli.
Sasa Mama Kim and Baba Kim, ningetaka kujua tu journey yenu tu kidogo. How did you guys mlimeet aje?
Atakwambia.
You're like, huyu ndiye anakumbuka.
Atakwambia. Anajua.
How did you meet?
Mi nilikuwa mahali kwa hoteli na yeye alikuwa anakuja kukula hapo. Sa I think alifurahishwa na
Best cook.
Oh, you are a chef. Okay.
Sasa alikuwa anakuja kuja. Sasa nakumbuka kuna siku ingine hapo alikuja akanipata tukiongea na mtu fulani. Mi nikaona yeye amekasirika, ameenda na hata hakukula.
Why? Mbona?
Nikashindwa, hata hakuwa ameniuliza.
Kawivu, kawivu, kawivu.
Sasa nikashindwa, mtu ameenda na hata sio ati tulikuwa marafiki, yeye tu alikuwa ananiona.
Si unajua tu.
I think alikuwa amenispot.
Mwishowe niliweza. Nikaitisha namba, nikajiongelea, saa tuko hapa sasa.
Mko hapa. Hey, nimesikia ulikuwa na kawivu, nisikia, ati hata ukuli okay, so you had a hidden talent here.
Hizo siku za kwanza ninge lazima.
I want you. Lakini mimi nikiona unachekesha mtu mwingine sikuli.
Lazima.
Lakini hakuwa
Hakuwa amekuambia.
Siku nimegather guts kabisa.
Ukaona utadelay uone ni kama mali itapita.
Nilianza kuona.
Inaweza pita ukidelay hapa na pale. So far umekaa kwa ndoa for how long?
15 years.
15 years. Kwani uliokuwa mdogo? You look young. Kwani uliolewa ukiwa how old? Kama umekaa 15.
Unajua wakati wetu tulikuwa tunaenda mbio mapema.
Hey.
Ukimaliza shule ukiingia kazi kidogo, unatafuta bibi zika vijana wa siku hizi.
Wow. Nenye ume maintain.
Wanaogopa.
Kwa kina ndoa siku hizi ni kama ni kuzuri.
Ni kuzuri.
Mtu hawezi sema umekaa for 15 years. You have that glowing face. You look happy. Ni kama hii ndoa ni.
Kwetu haina ma stress.
Haina mambo,
Ukiona kitu tunawekelea kwa meza, tunaongea, tuna move on.
Tuna move on.
Wow. Watoto umebarikiwa na wangapi?
Kuna watoto wawili.
Wawili, kijana na msichana.
Oh.
11 na 9.
Tuko na Kim na Joy.
11 and 9.
Yep. Hatukai.
Ama hamkai.
I know, I know.
Mungu, mimi tu unipe tu neema kama ya hawa. Ati mtoto wangu akiwa 11 nakaa tu kasichana kadogo.
Exactly.
Yaani namwambia na ni kama tulichelewa.
Mapema ndio best. Saizi unafaa huna.
Sasa wewe hujapata bado?
Maana niko na mtoto.
Oh.
Oh, okay.
Sawa. Mama Kim, ningetaka kujua 15 years si miaka kidogo. What are some of the challenges yenye umekuwa ukiface ama wewe haunanga challenge? Watu wa 15 hakunanga challenge?
Challenge ziko, huwezi sema ati hakuna challenge juu ametoka kwao, mimi nimetoka kwetu, nimekuja na mambo za kwetu, yeye amekuja na mambo za kwao. Sasa lazima kukuwe na kavita kiasi kiasi, lakini sio ati ni vita kubwa, tunapigana leo, tuna solve, tuna move on.
Tuna solve.
Okay, ukisema vita nataka kukuelewa. Kwa kina ndoa inakuanga ile physical ama?
Hapana, ile tu ya kuongea, mnakaa chini,
Hapana.
Oh.
mnaongea, na mnaendelea na safari.
Yeah.
Ya maneno sana sana.
Ya maneno. Ushairudi kwenyu? Ndio yako kavita kamdomo ukasema mi ni ndanoga. Ushafika hapo?
Kuna time nilikuwa nimerudi kwetu, lakini sio ati ilikuwa ati serious. Ni ile kitu wewe unaona amefanya hivi, au hujamuuliza kwa nini amefanya. Sasa unajipata Nimekasirika na hujauliza swali. Sasa mkienda kusolve unajipata hata ni wewe ulikuwa na shida.
Ni wewe ulikuwa na makosa. And you, Baba Kim, ni challenge gani huwa unapitia like the man of the house?
Yes. Challenge huwezi kosa kawaida. Siwezi sema ni kutoka kwetu. Sasa ni maybe kikazi hivi, but sisi at least kwetu tunaweza handle mambo yetu ya nyumbani.
Oh. Wow.
So hatuwezi sema ni challenges kubwa, so far God ametubless.
Hey, you are blessed. Juu kuna wengine waambia, nakwambia, mimi sijui nitaanza wapi lakini wacha tu nianze.
Hajaniletea stress.
Ni kama pia wewe humleteangi stress.
Asimletei stress pia.
Yeah, nyinyi wawili hakuna mwenye anapea mwingine stress.
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana.
And that is the secret. Sawa basi, I want you to look at that camera. Can you advise young men kwa kina ndoa kuko vipi? Should they marry ama kwanza waseme kula kula raha kidogo ndio ingie kwa kina ndoa? What can you tell them?
The young man, kwanza mkule raha. Juu ukiingia hapa hutaanza vitu za ujana umake sure umemaliza. Juu unasikia kuna mtu ameoa na bado anaendelea na tabia za ujana ujana. So ukiingia pale ni uchunge familia na ukue sawa, uache mambo hii ya kando kando mingi sana.
Na vijana muoe. You can tell Baba Kim hiyo furaha ako nayo, you can tell kuko hivi.
Waoe. Kwa kina ndoa ni kuzuri.
And you, Mama Kim, maybe kuna msichana ako pale alidivorciwa marriage ya kwanza aka give up, maybe kwa wazazi wake aliona vile waliseparate akasema hakunanga mambo ya true love.
Mimi nitawaambia.
Unaweza waambia aje?
Hatuwezi sema hakuna true love iko, lakini itadepend na wewe
Na pia mtu mwenye umechagua.
na mtu mwenye umechagua. Bora tu akuwe msikizane. Kukosana mtakosana, hiyo nayo ni lazima. Usiseme ati kuna watu hawakosanangi, watu hukosana, lakini mnakaa chini, mna discuss, mnaendelea na safari.
Mnaendelea. Do you involve that party maybe mkikosana?
Baiskeli ni ya watu wawili watatu.
Advice nyingi pia huharibu, but saa zingine wa mzazi kidogo pale na pale, hapo inaisha.
Hapo inaisha, si kushinda you influence hapo sasa.
Hutawezi sikiza kila mtu.
Sawa basi. Najua Valentine ilipita kitambo, but mi husema kama Suzy Vibe, Valentine is any day, anytime. I want you to give an opportunity.
True.
Tell your wife something good. Mkumbushe hizo enzi. Hata asikie, that's my mom. Mwambie tu kitu poa.
Hiyo humwambia kila siku, but nitamwambia, babe, nakupenda na nafurahia kuja kwa maisha yangu na kunibless na watu wazuri, na tutaendelea kuwa pamoja na nitaendelea kukupenda.
Mwambie sahi. Tukisikia.
Hata mimi nimeshukuru kwa kunipenda, hata mimi nakupenda pia. Tutaendelea kupendana, tulee watoto wetu hadi siku yenye Mungu ataona ni vizuri
Yeah.
tuachane, lakini hatuwezi achana.
Hatuwezi.
Kuachana nayo haiwezi.
Hiyo iko out of the question.
Tutaachanishwa na kifo peke yake.
That's true.
Hata hiyo kifo msikubali kuachanishwa.
Tukizeeka sasa tutakuwa na kitu ingine, ni tukizeeka, sio ati
Okay, hapo miaka imesonga, imetoa shosho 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 shosho. Hadi ya like, Mungu sasa wache sasa hizo baraka nipumzike.
nipumzike.
Yep.
Sawa basi. Where do you see yourself in the next 5 years, Mama Kim? Unajiona wapi kwa miaka 5 inayokuja?
Mi najiona sahii tuko na kagari kadogo. Najiona tukiwa na tumenunua shamba, tumejenga, watoto wakiwa shule mzuri, hivyo sasa.
Wow. Watoto tuko na kagari kadogo. Mungu, hata mimi nataka unianzishe nako kadogo na mimi niende nikiprogress. Naona unajibu maombi. Hata yangu nijibie.
Ni kweli.
Baba Kim, where do you see yourself the next 5 years? Unajiona wapi?
Of course kazi ikiwa imeendelea vizuri. Tukiwa pamoja of course.
Okay.
Venye amesema familia ikiwa poa, tumeongeza mali hapa na pale na tukiwa strong than venye tuko saizi.
Hapo sasa. Sawa basi. Hizo miaka 15 nimekaa kwa ndoa. Ningetaka tu kujua kitu moja. Umeshika simu ya bibi yako?
Simu yake nakaanga nayo most of the time. Juu nikitaka kupiga simu kama tuseme sina credit ama nini, nitapiga, nitatumia, hakuna siri yani hapa.
Oh.
Hakuna kitu anaficha.
Eish. Kujitumia di credit. Eh?
Hata M-Pesa anajua, hata pin yangu anajua.
Anajua di pin?
Naweza kuwa siko karibu hapo na nataka kuchukua kitu ama kufanya kabiashara kadogo, anaweka tu pesa na hawezi hajainibia.
The trust you have you both.
Hiyo iko.
Ndio maana hiyo ndoa yenu iko hivi. Ma'am, ningetaka kujua hizo 15 years. Like a girl child, umeshika simu ya bwanako?
Mara kadhaa nishaishika,
Ulikuwa unashika kufanya nini?
Ni kuchunguza chunguza tu.
Ulipata kitu?
Lakini haikuwa serious.
Ni vyema kuchunguza.
Lazima uchunguze ujue unaishi na mtu aina gani.
But haikuwa kitu mbaya.
Haikuwa kitu baya.
Sawa basi. Me, I want to give you a one test for you to qualify to win my 10K. I just want to know if you guys are truthful to each other. Umesave aje bibi yako kwa simu?
Sweetheart.
Sweetheart, mbona sio baby?
Sweetheart ni sweetheart wangu.
The sweetness of the heart.
Yes. Kutoka venye nilimsave tukipatana hata saa hizi ni sweetheart.
Until now. Are you sure?
Ni sweetheart.
Mama Kim, umesave aje bwanako?
Sijamsave.
Hujamsave?
Nimeweka tu na basi naijua na mbona ni save? Si mimi najua ni sweetheart wangu.
Mbona usiandike basi sweetheart hapo?
Mbona ni save? Sitaki kuandika, sinajua.
Jana hujamsave?
Hapa
Babe, serious.
namba yake niko nayo. Saa mimi ni kutoa napiga naijua off head.
Yeah, for the first time kusikia mtu hajasave namba ya ati I know it off head.
Leta hiyo simu nijisave saa hizi.
Mimi kuna time nilipata amesave, amenisave, sijui alikuwa amenisave aje.
Tuliongea hiyo mambo ikaisha na nikadhani tume progress.
Sasa ikabidi ni nini ikabidi niache
Ah,
Umeitwa.
kumsave juu mimi sitaki kumsave vibaya.
hiyo si funny. Hiyo si funny.
So uliangalia ukaona vile amekusave ukaona hata mimi wacha tu ikae.
Acha tu ikae, lakini sijamsave vibaya.
Oh, atuambie alikuwa amekusave aje ndio ukakasirika.
Hata ni kama alikuwa amesave number. Ana save number tu.
Hata hakuwa amekuandika jina.
Ah, haikuwa jina.
Okay. Oh, sawa.
Najiona, si unaona?
Walai hajasave for real, hajasave.
Mimi nimetoka kumpigia tu saa hizi. Sawa.
So unataka kujisave aje?
Nitajua.
Acha tu basi ajisave yenye anataka.
Yeah, okay. Sawa basi. Sasa umemsave aje sahi?
We're good.
Nataka tu kukaa. Umejisave aje?
Na usibadilishe.
Amejisave babe.
Babe. Umemsave aje?
At least watu wakiona mimi ni sweetheart.
Na kwako ni babe. Sasa mtanisaidia na simu zenu. Nikipata mmeseviana hivyo, then I send you that change. Kwanza 10K naekea nani?
Ni okay. Ni mzee.
You're like, okay, nimeona I can manage it. So niwe tunaekea. Mtatoa simu, I confirm kama mmeseviana hivyo.
Iko hapa.
Hey, walai 10K yangu leo inaenda.
Ah.
Naivua guy, floods ziko everywhere.
Ah, ah.
Zinakuja zikifagia mpaka pesa.
Ndio huyo wa kwanza hapa.
Okay, nipe yako. Umemsave aje?
Babe.
Nimejisave.
Umejisave, si ati
Amejisave.
Nimejisave na asibadilishe.
Siwezi.
sawa, mimi niko so much interested kuona hii ya nani. Alright.
Sasa tumepeana simu zetu na akienda nazo
Hawezi toka, hawezi pita hapa.
zote mbili.
Hawezi pita hapa. Kabla afike huko nitakuwa nimemshika.
Acha nione kama kuna sweetheart hata hapa.
Hmm?
Acha nione kama alikuwa amekusave sweetheart maybe anakudanganya amesave hivi. Ni vyema kuangalia jina sweetheart.
Sidhani. Kutanyesha tu saa hizi.
Ndio. Kunakaa kunyesha, tuchunge tusinyeshewe.
Who is Hannah? Hello, hi.
Pesa ya chama nilikuwekea but bado hamjanikonfamia nafaa kuwa namba ngapi.
Na nani? Nani?
Akakwambia nilikwambia chama unafaa kuwa namba
Yule mama wa chama tulikuwa tunaenda naye chama.
Si ulitoka?
5 juu all this time ulikuwa umedelay kutoa pesa. Just know that you should love yourself first before anyone else. Lakini unajua bwanangu anajua nilitoka na ni mimi najiprovidea. Akakwambia you as a lady unafaa ujitume ndio future yako ikuwe bright. Who is Hannah?
Ni mama mwingine wa chama tunaendaga naye chama.
Si ulitoka?
Nilikuwa
Last year.
nilitoka.
Ni ya lini ya message?
Nilitoka. Mimi nilitoka chama.
Na mbona anakuambia?
Alafu sasa unajua babe, sasa kuna nini, kuna kaloni tulikuwa tunalipa, ilikuwa inanisaidia kulipa kaloni.
Si tulimaliza.
Hapana, ni vyenye sasa lazima ningia nini, lazima ningeendelea juu niliona wewe hutaki, na si ati ilikuwa mbaya, ilikuwa inatusaidia na hata wewe ulikuwa unaona.
Sio mama ni yeye si ni yeye alikuwa anatukosanisha.
Hapana, siendangi natumanga tu pesa.
Mshene, mshene, mshene. Si unakumbuka last time almost karibu vitu zenye alikuwa anakuja kukuambia.
Sasa ni wewe unaekanga mambo zingine zinakuwa big deal. Hazihaikuwa big deal, si ni chama tu, sio mambo mingi.
Ah, hiyo chama utatoka.
Ni sawa basi.
Utatoka serious.
Nitatoka, lakini si lazima kwanza tumalizane.
Na
Nitatoka aje saa hii?
hiyo tusifanye tukosane saa hizi.
Okay, ni mambo tu ya chama. Okay, nimeona jina love, sasa nikakuwa interested kuangalia.
Sio mambo mingi.
You should love yourself first. Hiyo ndio ni drive huko.
Lakini usione ikiwa nini.
Yeah, tutaongea, tutaenda kuongea mbele. Ya haijaisha. Naambia haijaisha hiyo. Tutamaliza mbele tu.
Sasa chama ni
Shida si chama, shida ni hiyo mama. Sikuna chama zingine mingi sana unazingia.
kwa hivyo ni mama humtaki, kwani mlikuwa mmekosana wapi? Mlikuwa mmepatana?
Wewe unajua shida yake. Mama,
Yaani wewe unaona akiwa na shida, mimi sioni.
tutamaliza, utatoka. Kwa sawa?
Yeah. Unajua lazima ni confirm kama hadi kuna mtu hata umesave love ama babe.
Hakuna, huwezi pata kitu hapo.
Haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa.
Huwezi pata kitu.
Ati umesema umekaa ndoa for 15 years. We.
Yeah, kwani uamini hatukai?
Amkai, mnakaa vizuri. Amkai, yani enyewe kwa kina ndoa ni kuzuri. When you get the right person,
Join, hiyo tu ndio nini? Hiyo ndio siri.
hiyo ndio siri.
Mniaje baby?
Okay.
Lakini isipokuwa ni wewe unatetanga saa zingine juu ya kitu yenye haiko.
Hiyo ni venye tu bana, hiyo nilikuwa nimekuambia.
Siwezi enda kwa chama ati nifanye kitu yenye itatusaidia. Mi natafuta kitu yenye inatusaidia.
Chama ni mingi, kuna pia hiyo hapo nyumbani, hiyo ulikataa.
Lakini hiyo mama wa hiyo chama hawatoangi pesa vizuri.
Alright, sawa basi.
Yep.
Sitaki mkae sana.
Hapa tunaenda.
Sasa unatutumia saa tuende.
Sasa nikwe si mzee ni yeye alisema niwawekee.
Namba si unaijua?
But before nikuwekee, mama, I want you to give me a secret ya kwa kina ndoa privately as a girl child. Maybe nimewahi give up na marriage. Unaweza niambia aje?
Waelezee.
Just one minute. Sitaki mzee asikie. This is between me and you. Can you spare one minute?
Sawa.
Mimi nataka kusikia tu siri kutoka kwake. Dakika tu moja. Juu mimi nimependa the fact that unakaa tu vizuri, unakaa young.
Asante.
Kwa Kina ndoa ni kuzuri.
Kabisa.
Sasa kuna message nimepata hapa. Nimesearch tu jina love na sweetheart na babe. Kanileta kwa mtu anaitwa Arif. I hope you are safe. Ule dem ulirushiwa through pass juzi nasikia ni msick. Wacha chocha. Isikuwe ni zile jokes zako. Walai, she's been taking ARVs for the longest. I know she's been your friend, but uli juaje? Aliniambianga some few years back, but I didn't believe her until I found ARVs kwa nyumba yake. What the fuck? But nilikunywa preps, hope niko sawa. Na umepimwa? Not yet, but I will nikipata time. That's why I love you bestie, juu unanijali.
Hii ni simu yake ama ni yako?
Ah, yangu ndio hii, ni ya black.
Kai. Hey.
Okay, ama hii Arif ni wewe?
Ah, ah.
Oh.
Hey. Kai. Hii simu yako ni nini hii naona hapa kwa simu yako?
Nini?
Imesi. Yaani mnaongea.
Hizo message imetoka.
Ati si ni simu yako. Hebu angalia hadi mna hey.
Hizo naweka nayo msichana.
Hii nayo nimeisha sasa.
Hiyo sina shida na simu yangu.
Nashindanga na simu yako lakini angalia vyenye mna chat. Kwa hivyo ulinidanganya unaenda kazi Mombasa. Huku ni Mombasa.
Nilienda Mombasa. Si
Saa mimi nimeisha. Ai, ulinitumia pesa. Pesa zilikuwa za nini? Unanitumia pesa na hii ni message naona hapa mlikuwa mna chat.
babe, hakuna kitu kama hiyo.
Hadi umekunywa dawa.
Unanijua.
Mimi nilikunywa dawa gani? Kai, nimeisha. Nimeisha, Mungu wangu, nitafanya nini? Haki, unaweza nifanyia hivi kweli?
Babe, unanitrust?
Unaweza nifanyia hivi?
Babe, hakuna kitu kama hiyo babe.
Unaweza nifanyia hivi? Wacha kuangalia, wacha kujifanya ujui kenye naongelelea. Eh? Yaani kabisa kabisa kwenye tumetoka. Juzi tu tumemaliza kulipa hiyo loan ya gari yenye unabebana na hata uwezi.
Babe, najua. Babe, tulia babe.
Hauwezi, hauwezi.
Relax. Relax, relax babe. Hakuna kitu kama hiyo. Babe, babe, hakuna.
Wachana na mimi, niache ndani. Mimi sitaki maneno yako haki.
Kwani
Mi hakuna.
Sasa watoto wangu nimewaacha na nani? Angalia, angalia, yani umetoka hapa umenidanganya umeenda kazi.
babe, hakuna kitu kama hiyo.
Hii ndio kazi yenye ulikuwa unaenda.
Nilienda kazi.
Kwani alikuwa amekwambia anaenda wapi?
Alikuwa ameniambia anaenda kazi. Hii ndio kazi yenye ulikuwa unaenda.
Nilienda kazi, nikatuma pesa jioni.
Kwa hivyo hii ndio kazi yenye unafanyanga.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unanidanganya unaenda kazi. Hii ni kazi. Sasa unataka tufanye nini juu?
Sio nini?
Na kama mimi ni mgonjwa saa hii, sasa
Mimi si nimemwonyesha tu message.
Hakuna ugonjwa.
nitafanya?
Hakuna.
Haki, mimi nitakufa, mimi nitakufa. Unaweza nifanyia kitu kama hii kweli? Unaweza nifanyia kitu kama hii kwenye tumetoka na vyenye tumeng'ang'ana na mambo mingi.
Tumekaa na hivi miaka zote.
Mi hata sitaki kuongea na wewe. Yaani mtu ananiambia anaenda kazi, anaenda vasha. Mimi si ungenipeleka, mimi singeenda ama mimi sikuwa na miguu.
Hakuna Naivasha nilienda. Hakuna Naivasha nilienda. Hiyo message sijui zimetoka wapi.
Uwe, hakuna na hii message inasema nini? Hii message inasema nini? Hadi mlikuwa mnakulana huko na unaniambia hapa ati hukuenda.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu.
Mimi
Sasa utakuja kuamini watu kama tumekutana nao barabara. Twende tunakimbia barabara.
ati tumepatana na wao kwa barabara. Hata niko na bahati nimepatana na wao.
Sisi sio mambo zetu kila siku.
Kama sio wao ningejulia wapi?
Sisi sio
Kale uhanaga atia miaka ĩyo yothe mimi naweza tupa hii simu yako na huko.
tulia, tulia, tulia. Hakuna kitu kama hiyo.
Umekunywa hadi dawa, mimi mwenyewe nimekunywa nini? Na watoto wetu tunawaachia nani?
Hakuna pahali tunaenda.
Hata si mtu anafikia tunadugiciria ũhoro wa ciana citũ rĩu tũgũcitiga nao.
Hakuna. Hatiri kwa kirathiĩ babe, hakuna kitu kama hiyo.
Umenifanyia, kwa nini unanifanyia hii kitu?
Hii message sijui imetoka wapi.
Haki, umenifanyia kitu baya sana. Mimi sijui nitafanya nini. Hii mambo yako, na nimekuwa nikiangalia simu yako, hutaki nichukue.
Ah, babe, si unashindanga na simu.
Unaificha.
Hiyo message sijui zimetoka wapi. Sijui zimetoka wapi.
Zimetoka wapi? Si iko kwa simu yako.
Okay, hizo message ni za date?
Hizi ni za date 12. Za date 12. Saa hii ananiambia ati hakuna kitu kama hiyo. Saa mimi nitaenda wapi? Hebu niambie madam, mimi nitaenda wapi? Huyu mtu usiniguze, wachana na mimi. Unaniguzia nini? Hii message hapana, usiniambie.
Tulia tukaongee mambo nyumbani babe. Twende tukaongee.
Unaniambia nini?
Twende
Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi.
tulia, tulia, tulia.
Achana, umenifanyia nini?
Tulia tu. Tulia.
Umenimaliza.
Wachana na yeye, wachana na yeye, wachana na yeye, wachana tu na yeye, wacha atulie. Mama tulia tu.
Maliza sasa, nitafanya nini?
Babe, twende tukasolve venye si solve. Babe, tutulie.
Umenimaliza wewe. Wewe ni mtu aina miaka 15
Tulie. Si kwani unamuonyesha nini?
Si ni hizo message, wacha tu atulie.
umeniwestia. Umeniwestia hiyo miaka yote.
Babe, tulia. Tulia, tulia. Tulia, tulia, babe, hakuna kitu amewaste.
Umeniwestia miaka yote na watoto wetu.
Babe, twende tukaongea nyumbani. Hapa ni kwa barabara. Kuna watu wanatuangalia. Twende tukaongelea nyumbani.
Sasa wachana na watu, wachana na watu. Ukifanya hivyo uko unajua kuna
Twende nyumbani. Twende nyumbani tafadhali.
sasa nachukia ile siku tulipatana na wewe, nachukia, nachukia, nachukia tukipatana, nachukia, nachukia ile siku nilikuona.
Tulia, tulia, tulia. Tulia. Tulia, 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 tulia.
Kwa nini ukanifanyia hivi?
Hakuna kitu nimefanya.
Haukuwa unatufikiria sisi na watoto, haukuwa unatufikiria.
Unaangusha, unaangusha.
Achana nazo, achana na vitu zinanihusu nini? Hizo vitu zimeni, hatuongelei nyumbani, tunaongelelea hapa.
Twende tukaongelee nyumbani.
Isipokuwa ni hawa watu tungefanya nini?
So it's true ulikunywa prep?
Eh?
Hakuna kitu kama hiyo. Message ni wewe umeweka, na kama ni nyinyi
Na si message zinasema.
Message iko hapa, message iko
mmeweka hapo.
Sasa mi date 12 tulikuwa na wewe ndio useme ni mimi?
hapa na si message iko hapa kwa simu yako na umerudisha hiyo si
Nilienda job, nilienda job na nikakuja. Venye mimi hufanya kila wakati.
ulienda kazi wapi?
Mombasa.
Mombasa huku, Mombasa huku ni Mombasa ama ni Naivasha?
Babe, maybe aliandika vibaya.
Eh, unaenda unanidanganya, unaenda na
Ah, babe, tulia, tulia.
hata uoni kama kuna kitu umefanya.
Tulia.
Wewe unaona tu kama unafaa tu kufanya hivyo.
Tulia, tulia, babe, babe. Relax.
Wewe achana na mimi, achana na mimi, unaniguzia nini ukiniita hapo babe na simu?
Babe, hapa kuna watu.
Sasa mama yangu akiona hivi atasema aje?
Babe, hakuna kitu kama hiyo tafadhali.
Juzi tu nilikuwa huko, eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa nitamwambia nini kuhusu hii?
Hakuna kitu kama hiyo. Tukaongelea nyumbani, hizi vitu siongelea nyumbani.
Hapana, tunaongelelea hapa sasa.
Venye si hufanya kila wakati.
Watoto tunaenda kuongelelea nyumbani kufanya nini, eh?
Kuna watu hapa, kuna watu huko tusiweke.
Sikatai kuna watu, kwani wananihusu mimi, eh? Hebu niambie ukweli, niambie ukweli, niambie ukweli,
Hapana, tulia, tulia, relax. Hakuna kitu ilifanyika, babe.
Okay, mbona ulikunywa prep
Hakuna kitu ilifanyika.
niambie ukweli.
kama kuna kitu ilifanyika?
Hakuna prep nilikunywa.
So hizi message unataka kusema ni za nani?
Prep ni
Unataka kusema ni za uongo? Zimeandikwa hapa na nani?
babe.
Kosa ni mimi umekosa kwangu, eh?
Una babe, si unajua tumekaa miaka 15.
Tumekaa hiyo miaka yote ukifanya nini? Ukicheat, si ndio?
Hakuna.
Hata labda hata kuna ingine, kuna nani na nani kwa hii simu?
Hakuna, hakuna. Hiyo message.
Ati hakuna, sinaona ni kitu sioni. Unasema vizuri, achana na hii simu, achana na hii simu. Naenda kuonyesha wazazi waone vyenye wewe una na vyenye unaendanga kuwa huko unajifanya mtu mzuri sana.
Twende tuka. Babe, bado sisi ni wazuri.
Wanasemanga mimi ndio mbaya, kumbe ni wewe.
Tulia.
Niachane, niachane. Unaniguzia nini wewe? Usiniguze mimi na unaniguza hapo.
Twende tukaongelea nyumbani. Hapa tuna cause drama hapa.
Sasa wewe tunaongelelea hapa, tunaongelelea hapa.
Tuna cause drama hapa.
Hawa ni nani?
Babe, hakuna mtu hapa.
Wewe watu kujeni muone, anasema ati watu nini? Eh? Unasema watu nini? Eh? Watu wenye wanaambiwa kujeni muone mtu mwenye anaenda ananidanganya, anaenda Naivasha kumbe anaenda ananiambia anaenda Mombasa kumbe anaenda Naivasha.
Hapana.
Eh?
Nilikuwa kazi na unajua na naendanga kila wakati Mombasa.
Ulikuwa kazi wapi? Kufanya nini?
Si unajua kenye mimi hufanya?
Kwani kazi gani hiyo yenye ulikuwa unajua, lakini Mombasa ulikuwa umeendea nini?
Si unajua kazi yenye mimi hufanya? Kutoka hiyo miaka yote umenijua. Si ni kazi?
Unaniacha kwa nyumba na unanidanganya uko kazi. Eh?
Sasa pia wewe una cause drama.
Mimi kwanza umenichokesha, hata sitaki maneno yako. Sijui mimi naenda kwetu saa hii. Mtu mbaya na unaweza muona hapa ukiwa umenyamaza na ulikuwa unanipeleka lunch.
Tukaongelea nyumbani. Babe, unajua venye tunajulikana huku.
Ulikuwa unanipeleka lunch.
Unajua venye tunajulikana huku babe.
Eh?
Tukaongelea kwa nyumba.
After kwenda kunicheat ndio unaenda kunibaia hapo lunch unidanganyiria, si ndio? Eh? Ugathi kungũrĩra niĩ lunch. Eh?
Babe, tulia, tulia, tulia.
Niĩ ũgathi kũngũrĩra lunch atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ ni atĩ huyo mwenye mlikuwa na yeye mlikuwa mnafanya nini na yeye huko?
Relax. Relax babe. Tafadhali. Hakuna mtu tulikuwa tunaenda na yeye.
Eh? Sasa mimi ni mgonjwa. Unataka kuniambia mimi ni mgonjwa?
Hauko mgonjwa babe. Hauko mgonjwa babe.
Sasa mimi ni mgonjwa.
Hata tunaweza enda uangalie na upime uone. Babe, hauko mgonjwa.
Mimi sitaki kusikia, sitaki kusikia, mimi sitaki kusikia, nitakuua leo.
Tafadhali. Tafadhali. Babe, tuende. Ah, tulia, tulia babe.
Mimi sitaki sitaki kusikia.
Tulia tukaongelee kwa nyumba. Ona watu wanatuangalia huku kila pahali.
Mimi sitaki kusikia, mimi sitaki kusikia.
Babe, tafadhali. Sasa hii ni mambo gani sasa unaanza kutuletea hapa na tulikuwa
Sasa mimi nakufa leo. Mimi ni mgonjwa.
tukufe babe, twende. Twende nyumbani.
Mimi ni mgonjwa.
Babe, simama.
Sasa nimeisha.
Babe, simama twende. Tafadhali simama twende.
Nimeisha haki.
Simama babe.
Simama Mama Kim.
Sasa watoto wangu nawaachia nani?
Hakuna watoto wanaenda pahali.
Naachia.
Acha kulia.
Hakuna pahali unaenda.
Ndio watoto wangu nani?
Acha kulia mama.
Watoto wangu.
Usilie.
Acha kulia.
Hata hiyo miaka yote umeniwestia miaka 15.
Acha kulia mama.
Sasa
Twende home.
mimi siendi home na wewe, mimi siwezi enda na wewe, naenda na wewe wapi? Kwani uenda uchukue mwenye mlikuwa na wewe Naivasha umpeleke kwe home. Mimi sitaki.
Acha kulia mama. Msilie.
Oya. Mimi nimeisha sasa mimi.
Msilie hapana.
Imagine sahi niko mgonjwa na unaniambia nisilie.
Huko sio, unajua hizo ni messages sijui.
Sahi amenitoa kwenu, ameenda kuniambukiza.
Acha kulia mama. Acha kulia.
Nimesema amenitoa kwetu aniletee ugonjwa.
Acha kulia, acha kupiga nduru mama. Hatuwezi conclude ati ni ukweli, ni positive.
Amenitumia hiyo miaka yote alafu hata sijui amelala na watu wangapi. Haki nimeisha.
Acha kulia mama. Acha kulia mama.
Ningewish ningejua, kama ningejua singeenda huko. Haki Mungu, Mungu Kai, naomba nisamehe Mungu, watoto wangu wamebaki na nani?
Na wewe.
Ah, ah, wow.
Acha kulia mama.
Wow. Ah. Ah, mi naenda kwetu, Mi naendea vitu zangu, naenda nyumbani, acha niende.
Sasa mama Kim unaenda wapi? Eh, unaenda wapi?
Naenda kwetu, naendea watoto wangu, naenda kwetu. Mi sitarudi huko tena,
Uko sure unataka kurudi huko kwa bwanako?
sitaki kurudi na sitaki kumsikia.
Si nikuachie, si nipe namba yako basi. Nitakufollow up nikupigie.
Sitaki hata wewe unipigie. Unanipigia kufanya nini? Eli hata sikia jua jua, hata sikia kwa hivi venye niko. Unaniambia unaniomba namba ya itanisaidia na nini?
Usikasirike.
Ugonjwa utanitoa kwa mwili. Hebu enda na huko.
Sasa nani amekwambia uko positive? Sasa unanigeuzia kadi?
Mimi sitaki maneno yako. Hata wewe ni wewe umeniharibia. Wewe umeniharibia. Sitaki maneno yako.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.